Sio sawa, huo sio urokole huo. Huo sio urokole. Ukiokoka umeokoka, unaacha yote, unakubali kuokoka. Si unaokoka bado unang'ang'ania dunia, hujaokoka bado. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Vijana tunaelewana? Vijana tunaelewana na nyinyi mnaonitazama sasa hizi. Lazima uokoke, umeokoka. Tabia yako, maisha yako, kila kitu kiokoke. Na simu yako. Na hata hizo tabia za kunyoa nywele kiovyo ovyo, sijui mnaigaga wapi? Naonaga watu wanatamani hata wawe na rasta kanisani. Na mchungaji anaruhusu. Na wewe mchungaji wako ni kipofu. Unajua unaporuhusu giza kanisani, kuna mawili mimi huwaga nawaambiaga. Kanisa, kwa mfano mchungaji wetu askofu hapa, anaweza kama iliweka kwenye viwango fulani hivi. Lakini kikaja kizazi ambacho kinakuta mfumo wa huyu mchungaji akaruhusu ule mfumo akauingiza kijana kanisani. Mchungaji utakuta anafanana na yule kijana. Sura ya kanisa ni sura ya mchungaji. Mchungaji alivyo na kanisa lake ndivyo liko hivyo hivyo. Kama ni mtu wa maombi, kanisa linakuwa na maombi. Kama ni sagura sagura, na kanisa linakuwa sagura sagura. Bwana asifiwe. Mimi huwa nawaambia hiki kizazi kinachoinuka hiki cha watu wa 2000 hawa. Hawa vijana hawa wa .com hawa wa kwenye mtandao wanakuingizia staili nyingine za duniani, wanakokorokoroa, wanachota, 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 wanaleta madhabahuni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanachota madhabahuni, wanaleta, wanasomba, wanaweka hapa. Uchafu wanazoa kule duniani, hata staili za kucheza. Au ngoja niwaache nisiwafumue leo. Ngoja niwaache nisiwafumue. Staili za kucheza mnaiga wale jamaa. Si ndio hivyo? Mnaiga, mnaita madhabahuni na mchungaji anasema haleluya. Mchungaji atakuwa kipofu, atakufa sasa hivi na yeye. Kwa hiyo kwaya ya kwanza ikija ikafanya ile mfumo imeiga, imeenda kwenye TV, ikaangalia staili za kucheza, staili ni wanaleta kesho hapa kwenye zoezi. Na kwaya nyingine imeona, hebu tukatafuta na sisi tuwashinde wale. Bwana sifiwe. Sasa ni staili gani hiyo umeitoa wapi? Mbinguni wanachezaga hivyo? Sasa unacheza nini? Unacheza nini kanisani? Kanisani unacheza nini? Na mchungaji anasema yes, makofi yanapigwa vigelegele. Wow! Sasa ni staili hizo za kucheza kanisani hizo. Hizo ni staili za kucheza kanisani. Alafu mnafurahia, mnapiga makofi. Yeah! Safi. Sasa pale Mungu hayupo, Roho hayupo. Lazima mimi jana juzi niliwaambia unapoimba tafakari unachokiimba.
Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia CGM4 Online TV. Usiache kulike, comment na kusubscribe. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Yes, Bwana sifiwe. Wangapi wamekuja na Biblia asubuhi ya leo? Inyoshe juu, inyoshe juu Biblia yako. Yule ana agano jipya, nimeshamuona. Umo Zaburi haimo humo. Sasa nikisema tuseme Zaburi utasoma wapi? Hiyo sio Biblia. Sawa eh? Hiyo ambayo ina agano jipya, hiyo sio Biblia. Biblia ni vitabu vyote. Vitabu vyote vya Mungu. Asubuhi ya leo tutasoma Ezekieli 11 mstari wa 2 na wa 3, tutarukia 11. Biblia inasema, akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya dhidi ya mji huu, wasemao, wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Mstari wa 11 inasema hivi, mji huu hautakuwa sufuria lenu, wala ninyi hamtakuwa nyama ndani yake. Nitawahukumu katika mipaka ya Israeli. Twende Isaya. Twende Isaya. Isaya 53:4-7. Biblia inasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Mathayo 27 mstari wa 50 mpaka 54.
Naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata nchi. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Somo letu asubuhi ya leo ni kazi ya Yesu ya msalaba. Sema kazi ya Yesu ya msalaba. Sema kazi ya Yesu ya msalaba. Kazi ya Yesu ya msalaba. Pale msalabani yote yalikwisha. Yale ambayo tulikuwa tumepangiwa mabaya, mashetani maadui alikuwa amekusudia, wakapanga mji huu utakuwa ni sufuria na sisi tulioko ndani tutakuwa nyama. Kwa jina la Yesu Bwana alibatilisha. Tulizani amepigwa, lakini kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tumewekwa huru kwa jina la Yesu. Sasa tuko huru, hatuna mashaka. Tunaye Yesu Kristo Mwokozi wa milele. Sema amen. Mtikise mkono jirani yako, mwambie uko huru kwa jina la Yesu. Uko huru kwa jina la Yesu. Hati ya mashitaka imefutwa. Hati ya mashitaka imefutwa. Hati ya mashitaka imefutwa. Unao ujasiri wa kutembea kifua mbele sasa, mashetani na majini hayakuwezi. Umewekwa huru kwa jina la Yesu. Kazi ya msalaba imemaliza yote. Majini, mashetani yote lazima salimu amri mbele zako. Sema amen. Hii Biblia ukisoma Yohana mstari ule wa 19 na 30. 19:30. Hebu tuisome pale. Hapa ndo anaeleza vizuri mzee Yohana. Maana mzee Yohana alikuwa anaelezea uungu wa Yesu Kristo. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, akasema ime, akainama kichwa akaisalimu roho yake. Imekwisha. Yote alifanyaje? Yote alifanyaje? Huna shaka, una wasiwasi wa kufuga majini mwilini mwako. Yesu alimaliza msalabani. Unateseka na majini kwa sababu hujampokea Yesu. Mpokee Yesu aliyemaliza yote msalabani, amalize na leo. Sema amen. Na tumewaambia tumemleta Yesu, hatujaleta uponyaji sisi. Umpokee mzima mzima na uokoke, ajenda yako iwe kwenda mbinguni, kwenda mbinguni, siwe na rangi mbili. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Walipanga mabaya juu ya Kitambuka, lakini kwa jina la Yesu Bwana alibadilisha. Bwana amebatilisha. Kitambuka imefunguka. Mpaka nimeshangaa asubuhi ya leo. Nimeshangaa asubuhi ya leo kuona Roho Mtakatifu anatembea kwa namna ya ajabu. Anawasiliana nasi. Nini kajaribu kujiuliza, au mchungaji alivyoingia asubuhi akuta naandika, aliwaambia imbeni ule wimbo. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ni mzuri. Mpokee Yesu asubuhi ya leo. Pokea Yesu mama. Pokea Yesu baba, usimpapase, mjaze kabisa jae. Na ajenda yako iwe mbinguni. Usiwe na ajenda nyingine ukasema nampokea Yesu ila niponye tu, ila kwenda mbinguni hutaki. Ajenda yako iwe mbinguni. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mtikise jirani yako, mwambie Yesu anakupenda wewe. Mwambie Yesu anakupenda wewe. Alikufa msalabani uwe huru. Magonjwa alikwisha baba. Uko mzima kwa jina la Yesu, kwa sababu alimaliza yote. Sema amen. Alimaliza yote. Imekwisha. Nasikia raha sana asubuhi ya leo. Kitambuka imempokea Yesu. Wakubali wakatae, Yesu Kristo ni mwamba wa miamba, tena ni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme. Hakuna mfalme mwingine awezaye kumiliki juu ya Kitambuka ila ni Yesu Kristo. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, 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 makofi. Yesu yu hai, yu hai. Sema yu hai, sema yu hai, sema yu hai. Yesu Kristo sio hayati, sio marehemu.
Wapo waanzilishi wa dini wako makaburini mpaka leo. Lakini siku ya tatu alifufuka. Kaburi lilishindwa kumkamata. Biblia inasema kwa kufufuka kwake tu, na hata alipokata roho wakasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Na ishara kubwa, pazia la hekalu lilipasuka juu mpaka nchi. Maana yake tunayo mamlaka sasa. Tunaruhusiwa kuingia patakatifu pa patakatifu. Una malaria, unamwambia Baba, malaria inasumbua, kwa jina la Yesu inaondoka. Maana tumepewa mamlaka na milango imefunguliwa. Pazia la hekalu limefunguka sasa, tunaingia patakatifu pa patakatifu. Tunajimimina kwa Roho Mtakatifu, tunajaa uweza, tunajimimina kwa Bwana pasipo wasiwasi. Na wapa pole wale wanaotumainia kuombewa, niombee. Hapana. Kuna mwingine anasema, kuna watu wengine kuna wanasema fulani utuombee, wewe huwezi kujiombea. Pazia la hekalu lilipasuka. Kila mtu anayoruhusa. Sasa unaenda kumwambia, kwa nini mna wasiwasi kumfikia Yesu? Mna mashaka kumfikia Yesu? Mnamuogopa? Biblia inaniambia ombeni lolote kwa jina langu nami nitalitenda, ili Baba aweze kutukuzwa ndani ya Mwana. Ombeni lolote kwa jina. Nifungulie hiyo Biblia unaisoma wewe, au ni Makabayo ile? Mnasoma Biblia gani nyie? Sisi tumepewa mamlaka na tumepewa ruhusa ya kulitumia jina la Yesu. Ndio maana kwa jina la Yesu, nikisema kwa jina la Yesu, mashetani yanakimbia. Uone kama mashetani yatakutoka, yatakulalua, yatakufanya kama watoto wasikewa. Unawasikia watoto wasikewa? Walienda kusema tunawatoa kwa yule Paulo anaye, kwa yule Yesu anayehubiriwa na Paulo. Yakawauliza, ninyi ni akina nani? Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, ninyi ni akina nani? Tunao ujasiri wa kwenda kwa jina la Yesu. Mpokee Yesu asubuhi ya leo mzima mzima. Sema amen. Sema amen. Tunayo mamlaka, maana ilikwisha pale msalabani, tumefunguliwa, tuko huru. Mkazi wa Kitambuka asubuhi ya leo, sitaki nikuchoshe. Nakwambia mpokee Yesu mzima mzima, kwa sababu mamlaka yote anayo yeye, na hata hukumu iko mikononi mwake. Ana hukumu yeye. Biblia inasema yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, bado ameketi kwenye kiti cha rehema. Kuna wakati atakuja kuhukumu ulimwengu. Atakuja kuhukumu ulimwengu watakatifu tukishaondoka. Tunatawala pamoja naye. Ndipo atafika ulimwenguni kuyahukumu mataifa. Bwana asifiwe. Nimefurahi, Roho Mtakatifu ananikumbusha tena, anasema tutakapokuja tutakuja naye, si ndio hivyo? Tutakuja naye. Haleluya! Ni raha iliyoje, tunakuja na Yesu kutalii duniani. Tunahukumu na sisi. Pokea Yesu uje hukumu. Usibaki huku tukakukuta huku mzee, tutakuhukumu. Mwambie mzee, nilikuwa nasema usikii. Ulikuwa usikii. Pokea Yesu leo asubuhi ya leo, kabla wakati mbaya haujafika. Bwana asifiwe. Maadui walikuwa wamekusudia mabaya juu yenu, lakini kwa jina la Yesu sema imekwisha, ime. Waliokuwa wamepanga mabaya juu ya familia yako, ime. Waliokuwa wamepanga usimalize mwaka huu, waambie ime. Waliokusudia kukuroga jioni ya leo, waambie ime.
Kwisha.
Pale msalabani ilifanyaje?
Imekwisha.
Ilikwisha. Pale Kalvari yote yalikwisha. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Mtikise jirani yako, usiwe na wasiwasi, unaye Yesu. Uzima upo asubuhi ya leo. Uzima upo asubuhi ya leo. Ni wachache ambao wana wasiwasi. Nimeona kikitambuka na hapa Unity watu wameanza kumpokea Yesu. Nina imani kanisa litaenda vizuri. Ongea dada. Barikiwe sana. Mtunze huyo Yesu tuliyowaletea. Msimbadilishe wala msimpunguze, kiwango chake ni limited. Habadiliki, habadilishwi. Wanaobadilika ni wanadamu. Tunaokengeuka ni sisi. Tunajikurupusha, tunageukia upande upande. Tunamwacha yeye, lakini yeye yuko pale pale. Tusimpunguze, tusimwache. Mama, mpende Yesu. Utakula mema ya nchi na hata mbinguni utarithi. Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Asubuhi ya leo namsikia Yesu yupo. Usikubali kuondoka kama ulivyoingia. Nawaambia sasa kuna watu wameingia leo wapya, hawakuwepo siku hizo baki. Ajenda yetu ni mbinguni. Na kama upo kwenye kanisa ambalo unaona ajenda zao ni kwenye miradi, mwingine kuna makanisa mengine ajenda zao kubwa ni miradi. Miradi mikubwa mikubwa ndio ajenda yao. Sisi ajenda yetu ni Yesu, Roho Mtakatifu.
Yesu Roho Mtakatifu, upako Roho Mtakatifu, upako Roho Mtakatifu, mwanzo mwisho. Haya mamiradi, Biblia inasema utafuteni kwanza nini? Na mengine tutazidishiwa. Sasa kama tutazidishiwa, anasema fanyeni yangu, mimi nitafanya nini? Nitafanya ya kwenu. Sasa kwa nini tunajisumbukia kwamba tuko busy? Mungu angalia, mimi niko busy hapa nalima sivuni. Kwa nini wakati ninajishughulisha na niko makini? Unaanza kumuuliza Mungu namna hiyo. Uko busy shambani asubuhi Jumapili mpaka Jumapili. Alafu unamwambia Mungu, mbona nina juhudi? Nina juhudi kulima nalima kweli vizuri, lakini mbona hivi? Anakwambia hujanihusisha. Na siku hizi hali zilivyolaniwa na imechoka, ni siku za mwisho. Siku hizi huwezi kulima bila kambolea, ndugu yangu, huli. Huli. Hali zimeshachoka, ndio dalili za mwisho. Ndio dalili. Wakati tumepewa na Adamu, hali zilikuwa vizuri, lakini tangu anguko hali zina yenyewe ililaaniwa. Tangu anguko la Adamu. Lakini Mungu hakutuacha hivyo hivyo. Lile anguko liliingiza dhambi kwa kila mtu. Lakini Mungu akatathmini akasema, okay, sasa wote wana dhambi. Lakini Mungu akatafuta namna nyingine ya kutunusuru. Pale kwenye Biblia anasema nyoka umelaniwa, naye uzao wa mwanamke atakuponda kichwa na utamponda kisigino. Anatuponda kisigino, tunaumwa magonjwa, lakini tunamponda kichwa, anakufa. Tunamuua, tunamponda kichwa. Tulipewa mamlaka pale pale. Yani ilianzia pale, ukombozi ulianzia pale pale. Yani Mungu aliamua pale pale. Uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo. Alishuka uzao wa mwanamke. Na Yesu Kristo alivyokuja duniani, ilitafutwa damu isiyo na dhambi, kwa sababu wote tulikuwa Adamu kwa kuanguka tulifanyika nini? Tulifanyika wote kwamba tuna dhambi. Sasa Mungu hawezi kuleta damu itukomboe yenye dhambi, alitafuta damu isiyo na dhambi. Na lile tendo la Yesu kuingia ndani ya mwanamke, msije mkafikiri pale alichukua chochote kwenye mwili wa mwanamke. Bwana asifiwe. Yesu hana vinasaba na Mariamu wala mzee Yusufu. Sawa? Hana vinasaba, yani ukipima DNA kwamba hii ni ya nani, hii ni ya nani, haisomi. Yesu aliwekwa mle, ni kama alipachikwa tu mle pap. Bwana asifiwe. Ili kusudi aweze kutunusuru, maana ile damu yake ingekuwa na hatia, isingekuwa na uwezo wa kutunusuru sisi. Isingekuwa na uwezo wa kutuokoa. Lakini damu isiyo na hatia ilimwagika msalabani. Kwa damu ya Yesu watu wanapona. Sema amen. Damu isiyo na hatia. Siwezi kutamka damu ya bibi yake akatolewa pepo hiyo. Kwa damu ya Yesu, damu isiyo na hatia. Damu isiyo na dhambi. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Wangapi wana amani asubuhi ya leo? Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Aliyekufa akafufuka. Piga Yesu makofi, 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 makofi. Kwa damu ya Yesu isiyo na hatia tunamhubiri Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo yenye uwezo, ambayo msalabani yote ilimaliza yote. Pale msalabani nilikuwa nasikiliza mwanasiolojia kwamba yule aliyeenda kumchoma mkuki Yesu alikuwa na chongo, alikuwa na shida ya macho, lakini alipomchoma mkuki ile damu kumwangukia kwenye macho akaona pale pale, akawa mzima. Yaani uponyaji ulianzia msalabani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ndio maana hata wale waliomchoma walifika mahali wakasema, I say tumemsulubisha asiye na hatia. Huyu alikuwa mwana wa Mungu hakika. Wakaanza kujuta. Wakaanza kujuta. Wengine wakatafuta jinsi ya kujinusuru. Sasa tulishamaliza, sasa tunafanyaje? Bwana asifiwe. Yuda mwenyewe licha ya kumsaliti, baadaye alianza kujuta, akatafuta kuwarudishia pesa wale watu, lakini bado haikuwezekana. Wakamwambia, wewe utapotea huko na hiyo pesa hatuitaki tena, shauri yako wewe, ulishasaliti damu isiyo na hatia. Bwana asifiwe. Na wewe unapotenda dhambi unamsaliti Yesu na unamrudisha msalabani. Binti unayeimba, unayefanya kazi yoyote ya Mungu, uliyeokoka, kubali kuokoka na unyoke. Usiwe na rangi mbili. Usiwe na rangi mbili. Uwe na rangi moja kwa Yesu, kwa Yesu. Si unatoka ibada unaenda kuzini, unamrudisha Yesu msalabani. Utapigwa. Wewe ni baba, una kimada na mke wako yuko nyumbani. Unaenda kuzini na mwanamke mwingine. Unaenda kuchukua mwanaume mwingine. Uwe na hakika unamsulubisha Yesu msalabani. Na ujipange, huna tofauti na Yuda. Unamsaliti Yesu, unamuuza mwana wa Mungu.
Kwa dhambi. Bwana sifiwe. Usikubali kutenda dhambi. Vijana wa leo mnaishi kanisani, una girlfriend na boyfriend, sio sawa. Kama unachumbia, utaratibu unafahamika, ni pale kwa mchungaji, ndio utaratibu huo, sio mnakutana kule na nili hapo kwenye kona hapo kitoka sokoni, sitoli mnazungumza nini saa 1 mpaka saa 4 usiku? Mnazungumza vitu gani? Mnapanga mipango mikakati gani? Alafu mabinti sasa unaenda kumtembelea kaka huko nyumbani, mchumba huyo mmechumbiana kwa jina la Yesu ushindi. Unaenda kumtembelea mchumba wako saa 1 mpaka saa 5 usiku, mlikuwa mnazungumza nini? Hamjazini nyie? Unaenda kumtembelea eti ni mchumba wangu, tunapanga mipango ya harusi. Mnapangia chumbani kwa mwanaume. Hapa hamna ukoko, hamna wokovu, hujaokoka bado. Lazima leo tuanze upya na Kristo. Na tunataka hii unit tuiache safi. Na mchungaji aone watu wanasema wameokoka sasa hivi. Wameokoka sasa hivi. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako okoke kisawa sawa. Usiwe na rangi mbili. Sawa? Bwana asifiwe. Tubadilishe na mienendo yetu na tabia zetu vijana. Uokoke, uokoke, usiwe na rangi mbili. Kuchumbiana sawa, tunajua utaratibu upo, lakini ukishaanza kuweka ukaribu, uko wapi? Message mpaka usiku. Mnatumiana vipi? Usingizi vipi? Unausikia huko? Mmoja yuko Kibwigwa, mwingine yuko Kitambuka hapa. Vipi umelala? Siku moja nikasikiliza ujinga mmoja hivi vijana hawa. Kijana sijui mmoja yuko Morogoro, mwingine yuko wapi? Wako wanaongea kwenye simu. Uko wapi? Umelala? Na mimi nimelala. Ngoja niende uani kwanza, nikusindikize. Umsindikize huko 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 Dar es Salaam, mwingine yuko Arusha. Nikusindikize uani, ngoja twende, fungua mlango. Mnafungua mlango. Fungua mlango, mmoja yuko kule, mwingine huko. Hiyo ndio dalili ya kuanguka, mnaanza ujinga. Na hizi simu za smart zimetoka za hawa vijana hizi. Hapo kikagua utakuta mapicha picha ya ajabu ajabu. Mimi sinawajua vijana. Mimi pale kanisani nawashughulikiaga vijana, wanajua ninavyowanyosha. Bwana asifiwe. Wanajuaga ninavyowanyosha na waingiza kwenye mstari. Ukipinda pinda nakwambia sasa huko sawa. Namwanzia huyu mpiga picha wangu. Nawaambia kabisa. Nyoka, eleweka, umeokoka umeokoka. Si una umeokoka afu na rangi mbili. Mimi ukishakuwa na rangi mbili mimi nakujua. Ukishakuwa na rangi mbili nakujua. Mimi nimekutana na vijana hawa, vijana sio vijana tu, hata wamama wa makamu. Wakati nafanya usajili wa kuna nini hizi channel zetu, unachukua simu ya mtu ili uweze kusaini, unakutana alivyo historia pale alivyo vifanya pale, unakutana ni machafu, na yuko kanisani ni mshirika, alivyo vi download ni vya ajabu. Mnavijua haya mapicha picha haya. Bwana sifiwe. Sasa hiyo si roho kabisa kamili. Sasa unakuwa nayo ya nini kanisani? Muokoke. Ukiokoka na simu yako inaokoka. Ukiokoka na simu yako, simu yangu iko pale, kachukue uangalie, utakuta kwaya hamna muziki wa sawa. Sasa unakuta vijana wanazo kuku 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 kuku. Ni nani huyo? Nyumba ya mpendwa. Sipokusikia sisipate usingizi. Kwa hiyo mimi ni usingizi wako eti. Nikinywa maji na kuona kwenye nini? Kwenye glasi. Nimeingia saa ngapi? Nimeingia saa ngapi? Yote yaliisha msalabani, usirudie dhambi. Bwana sifiwe. Mpokee Yesu Kristo mzima mzima. Sema amen. Mpokee Yesu mzima mzima. Usipinde pinde. Umeokoka, umeokoka. Nishawaambia unyoko ueleweke na jirani yako akutambue. Yaani kuanzia leo wakikuona jirani ajue kweli ameokoka. Uwe tofauti, uwe unique. Uwe tofauti. Jirani yako akija asema, mpendwa. Sio kama ndugu zetu, mimi nitawasema tu. Hiyo sio sawa, huo sio urokole huo. Huo sio urokole. Ukiokoka umeokoka, unaacha yote, unakubali kuokoka. Si unaokoka bado unang'ang'ania dunia, hujaokoka bado. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Vijana tunaelewana? Vijana tunaelewana na nyinyi mnaonitazama sasa hizi. Lazima uokoke, umeokoka. Tabia yako, maisha yako, kila kitu kiokoke, na simu yako. Na hata hizo tabia za kunyoa nywele kiovyo ovyo, sijui mnaigaga wapi?
Naonaga watu wanatamani hata wawe na rasta kanisani, na mchungaji anaruhusu. Na huyo mchungaji wako ni kipofu. Unajua unaporuhusu giza kanisani, kuna mawili mimi huwaga nawaambiaga. Kanisa, kwa mfano mchungaji wetu askofu hapa anaweza kama iliweka kwenye viwango fulani hivi, lakini kikaja kizazi ambacho kinakuta mfumo wa huyu mchungaji akaruhusu ule mfumo akauingiza kijana kanisani, mchungaji utakuta anafanana na yule kijana. Sura ya kanisa ni sura ya mchungaji. Mchungaji alivyo na kanisa lake ndivyo liko hivyo hivyo. Kama ni mtu wa maombi, kanisa linakuwa na maombi. Kama ni sagura sagura, na kanisa linakuwa sagura sagura. Bwana sifiwe. Mimi huwa nawaambia hiki kizazi kinachoinuka hiki cha watu wa 2000 hawa. Hawa vijana hawa wa .com hawa wa kwenye mtandao wanakuingizia staili nyingine za duniani, wanakokorokoroa, wanachota wanachota wanachota, wanaleta madhabahuni. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Wanachota madhabahuni, wanaleta, wanasomba, wanaweka hapa. Uchafu wanazoa kule duniani, hata staili za kucheza. Au ni ngoja niwaache nisiwafumue leo. Ngoja niwaache nisiwafumue. Staili za kucheza mnaiga wale jamaa. Si ndio hivyo? Mnaiga, mnaita madhabahuni na mchungaji anasema haleluya. Mchungaji atakuwa kipofu, atakufa sasa hivi na yeye. Kwa hiyo kwaya ya kwanza ikija ikafanya ile mfumo, imeiga, imeenda kwenye TV, ikaangalia staili za kucheza, staili ni wanaleta kesho hapa kwenye zoezi. Na kwaya nyingine imeona, hebu tukatafuta na sisi tuwashinde wale. Bwana sifiwe. Sasa ni staili gani hiyo umeitoa wapi? Mbinguni wanachezaga hivyo? Sasa unacheza nini? Unacheza nini kanisani? Kanisani unacheza nini? Na mchungaji anasema yes, makofi yanapigwa vigelegele. Wow! Sasa ni staili hizo za kucheza kanisani hizo. Hizo ni staili za kucheza kanisani. Alafu mnafurahia, mnapiga makofi. Yeah! Safi. Sasa pale Mungu hayupo, Roho hayupo. Lazima mimi jana juzi niliwaambia, unapoimba tafakari unachokiimba. Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana. Sasa wakuta yalipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana. Sasa huku na tafakari au unaleta burudani hapa? Unaleta burudani, si ndio hivyo? Bwana asifiwe. Hiyo sio sawa. Lazima tukubali kubadilika. Kristo alilipa gharama msalabani ili atukomboe mimi na wewe. Tulikuwa wote tuangamizwe, lakini Kristo alitufia msalabani. Yote alimaliza. Kazi ya msalaba ya Yesu ilikuwa ni kutukomboa na kutuondolea dhambi na dunia. Na hiyo yote ni kukosa Roho Mtakatifu. Hiyo yote ni kukosa nguvu ya Mungu. Ukiona mnashindwa kanisa kupata mafunuo ya uimbaji wa nyimbo, hata melody za uimbaji mnakopi kule, mnaenda kuleta kanisani. Hiyo sio sawa. Huwezi kukopi melody, yani hebu ngoja tuimbe jamani. Mimi nawaambia vizuri. Na nyie yani mnapobaki hapa wanakwaya vijana mnaoinuka hata kwaya kanisa, huwezi kutuletea nanili zimetoka sasa hivi. Yani kanisa sijui limerogwa na nani siku hizi. Haya kuna mapiano, nani anajua mapiano? Nyosha mkono hivi. Ushawahi kusikia ngoma ya mapiano? Simpo vijana, wewe unayo kwenye simu wewe? Hauna kwenye simu? Amapiano inaletwa kanisani kufanya nini? Sasa utaichezaje ile? Sema tu ni kwa vile hiki na rekodi, nikiruhusu hapa na nini kwenye mtandao atanizuilia. Ningepiga nyimbo zimo humo. Gospel za amapiano. Gospel za amapiano. Sasa tunajiuliza, mmeona kama wale wa duniani wanatupita jamani, wanatupiga mwingi. Wanatupita. Hebu ngoja na sisi tuchukue ile ile. Na singeri zipo singeri. Singeri si unajua wanachezaje? Sasa unaileta kanisani. Singeri unaipiga madhabahuni hapa. Sasa hapo kuna Mungu hapo. Unatunga kwaya ya singeri. Kwaya ya singeri ipo. Amapiano zipo. Mpaka wale jamaa walivyoinuka wale wa Botswana, makirikiri. Zipo. Zipo mpaka kwaya leo za makirikiri.
Sasa pale unakuwa busy akili zako kwenye step bila kutafakari ule ujumbe na kuutuma kule. Unajua mnapokuwa mnaimba mnatuma message. Ule wimbo wameimba wale wa mama ile kwaya wamenifurahisha kabisa. Wameimba theolojia injili kabisa Yesu. Wameimba chenyewe kabisa ile. Mimi waka nafurahia zile nyimbo. Vijana wangu najuaga mimi ukiimba wimbo wa ovyo mimi najua sasa hiyo ni takataka. Unaimba nini? Imba theolojia kuhusu Yesu. Jamani Bwana sifiwe. Ngoja ngoja wakati tunaenda kuomba nitawawikieni wimbo mmoja wa kanisani kwangu pale. Yes, hapa tuna muda mzuri. Ngoja nimalizie twende kuomba tukajiandae ibada ya mchana. Bwana sifiwe. Yote alimaliza msalabani. Kazi ya Yesu msalabani ilikuwa ni kutukomboa, kutuondolea laana. Ilikuwa ni kutuweka huru mbali na dunia. Sasa kwa nini bado unaikokota dunia? Hujaokoka bado. Achana nayo dunia. Bwana sifiwe. Dunia achana nayo. Iende vyenyewe inavyotaka, si uende kukopia duniani unaleta madhabahuni. Maisha yetu ya mlingane Kristo. Maana Biblia inasema tuige kwa wale waliotangulia, tuige imani ile. Bwana sifiwe. Nyie hamsomagi Biblia, ndio nawaambia tafuteni Biblia afu soma sasa neno. Biblia inakwambiaje? Inakuruhusu. Bwana sifiwe. Kiwango cha Roho Mtakatifu, unity spirit. Bwana sifiwe. Ukiokoka okoka kweli kweli. Sasa umeokoka, mama mtumishi hapa ameokoka. Huyu hajaokoka. Amepiga zake, ameweka kachupa kaka, anavuta mkenge. Anakogota na wewe eti una soda pembeni. Hiyo sio sawa. Yaani yeye anavuta afu wewe kasoda kako hapa, hapana. Achana naye. Umwambie wewe kanywe kule, ukimaliza njoo tuzungumze. Afu akija unampiga kwa uso, mwambie unajiua unapokunywa pombe. Unamgeuzia pale pale. Haleluya. Usifungamane na nila na wasioamini. Bwana sifiwe. Wapi na wapi Biblia inasema wapi giza na nuru vikapatana. Yaani ukishakuwa na Yesu lazima shetani akimbie. Kwanza sisi tuliookoka wanasema sisi ni wachawi. Watakwambia wewe ni mchawi. Wanasema huyo ni mchawi. Sio jua mwanga akija kujaribu usiku asema se wewe ni mchawi kabisa. Wewe umeshindikana ise. Wewe ni mashine. Bwana asifiwe. Wewe ni mashine, kumbe uliye naye ndio mkuu. Tunapata shuhuda, unakuta nyumba ya mpendwa imezungukwa, mchawi akienda anakuta bahari, anakuta maji, anakuta moto unawaka. Akirudi kesho anasema, ah, mwenzangu, hujambo. Hujambo, wewe ni mchawi, ni kiboko. Ni kiboko. Kumbe asijue una Yesu aliyeshinda msalabani. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu. Kwa Yesu. Kwa Yesu. Piga makofi. Msalabani, kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Kazi ya msalaba ya Yesu Kristo ni kutuweka huru mbali na mateso. Ni kutuweka mbali na mateso na maadui zetu lazima wasarende. Ukiona bado unapepeseka pepeseka, endelea kumwamini Mungu tu, iko siku utafikia ahadi ile na milango itaachia. Mimi ninachohisi tu ni kitu kimoja. Jana juzi, kama sio juzi, jana nimewaambia. Jitoe kabisa. Yaani kama kuna mtu nakuta umefungana naye, wewe vijana mko wapi? Vijana unakuta una kimada, una kidemu na waza sasa nikiokoka yule demu mzuri mzuri itakuwaje? Nimwambie nimeokoka sitaki ujinga tena au nifanyeje? Unaamua. Unaamua. Unaamua kuacha. Unamwambia nimeokoka, nimeokoka, sitaki ujinga. Umesikia binti? Umesikia? Unasema nimeamua kuanzia leo naenda mbinguni, lakini ukiendelea kujidangana umemng'ang'ania, akikuita njoo unaenda unakimbia, lakini ni dhambi. Ni dhambi wakati uko ndani kule. Ni dhambi ushaingia ndani ya chumba cha mvulana. Wewe kataa huko huko nyumbani, mwambie siji, nimeshaokoka, sitaki ujinga kuanzia leo na unataka kwenda mbinguni. Bwana sifiwe. Msijirahisi rahisi. Sema usijirahisi rahisi. Usijirahisi kwa shetani. Bwana sifiwe. Mchukue Yesu mzima mzima asubuhi ya leo. Bwana sifiwe. Mchukue Yesu mzima mzima. Yesu Kristo alikufa msalabani ili kusudi tuwe na uzima kisha tuwe nao tele.
Tunakuwa nao uzima, kisha tunakuwa nao ile tele ni kule baadaye. Ile tele tunakuwa nao hapa, afu baadaye tunakuwa nao tele milele. Haleluya! Mbinguni hakuna mateso. Tamani kwenda mbinguni. Tamani kuishi maisha ya kilokole. Uonekane murokole lakini uende mbinguni. Usiitwe murokole jina, maana kuna warokole jina. Kwenye mbege, kwenye kubeha bugoro yumo. Ni murokole huyo. Hamuna urokole. Yesu hakai humo. Yesu hakai humo. Ukishaona bado kale karoho kapo, kasigara, kanini, kakupenda mademu, kakupenda wavulana, ujue ni roho hiyo. Yesu hayumo. Ukiwa na Yesu unapata utosherevu. Haleluya. Haleluya. Ukiwa na Yesu unakuwa na utosherevu. Amen. Lazima tumkubali Yesu kazi aliyoifanya msalabani. Biblia inapoeleza ile kukata roho tu yote alipokwisha watu makaburini walifufuliwa. Makaburi pa yakaachia. Pazia la hekalu likaachia. Ili kusudi mimi na wewe tuko huru. Hiyo ni ishara kwamba tuko huru. Hatujafungwa tena. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una wasiwasi gani mama? Yesu alikufa ili tuwe na uzima wa milele. Yeye ile kazi ya msalabani ilikuwa kukutafuta mimi na wewe. Yale mateso ilikuwa kusudi mwana wa Mungu uwe huru mbali na mateso. Ile kazi ya msalaba, Yesu alipokufa msalabani, ilikuwa sio tupate vya hapa katika nchi tu, na hata uzima milele, tukaishi na kumiliki na kutawala pamoja naye. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo kazi ya Yesu ya msalaba. Hakufa msalabani ili tupate magari. Hayo magari ni marupurupu, niliwaambia jana. Mkishampata Yesu mmepata nini? Mmepata vyote. Bwana asifiwe. Huyu ina mashaka wala wasiwasi, ukiwa naye Yesu unakuwa na amani tele maishani mwako. Lazima ubadilike kijana, baba, mama uliokuja asubuhi ya leo mahali hapa. Unailisikia neno lako la Mungu ndani ya asubuhi hii. Ikiwa iko miungu, ikiwa iko madhabahu, ziko roho bado nasikia zimekushikilia au umefungamana nazo, leo ni kuagana nazo. Ajenda ni moja, kumpokea Yesu. Ukiendelea kung'ang'ania utakufa kimwili na kiroho. Kiroho unatengwa na Mungu milele, hutamuona. Lakini ukimpokea Yesu, ukifa unapokelewa kifuani mwa Kristo. Anasema atatufuta machozi, tutafurahi na yeye milele na milele, tutakuwa malaika juu mbinguni, tutamiliki. Lakini Biblia inaniambia sisi ni zaidi ya malaika. Hata malaika wanatuonea wivu, wanatutamani, wanatamani wangekuwa kama sisi. Sisi tunazo mamlaka, sisi ni miungu, tumepewa vitu vya ajabu sana, tumekirimiwa mpaka malaika wanatutamani kule mbinguni. Sasa ni nini tuuache huo uzima tuliopewa? Ni nini tuiache kweli ya Kristo? Yana kajitoa kule mbinguni aje kututafuta tuletee kweli, bado tunaikataa mpaka leo. Tunataka nini? Si tunataka kufa? Kwa nini tufe? Haina haja ya kufa mama asubuhi ya leo. Mkubali Yesu Kristo akuweke huru. Mimi nawaambia ni kuokoka, ni kuokoka. Ukubali Yesu Kristo akuweke huru asubuhi ya leo na mchana wa leo. Wale waliopanga mabaya lazima watakukimbia wenyewe. Waliochimba mashimo wakisema tuone, waambie wataona. Sema wataona. Waliopanga mabaya kwa ajili yako mwaka huu lazima waone. Sema wataona. Maana Yesu akiwa ndani yako wataona tu. Sema amen. Mika sema waliokusudia mabaya wameona. Wameona kwa jina la Yesu. Wamemjua aliyekufa. Ndugu yangu Fred alikuwa anaishi makaburini maisha yake yote, lakini Yesu amemfufua, wameona. Sema wameona. Na wengine wataona kwako mama. Yule aliyekusudia mabaya jirani yako anakufyolea midomo, anakuangalia vibaya, mwambie ataona. Adui, Mungu atakukamatia adui zako. Yesu atakukamatia adui zako. Yesu atakukamatia adui zako asubuhi ya leo. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Yesu Kristo atakurejesha maadui nao utawakanyaga kanyaga. Sema nitawakanyaga kanyaga. Kwa jina la Yesu sema nitawakanyaga kanyaga. Uwe na mamlaka. Utawakanyaga kanyaga. Mpokee Yesu mzima mzima, uwanyanyasa nyanyasa hao wachawi.
Au wanaokutesa au wafuga majini hao. Na nyumba yako wataikimbia. Usishangae jirani yako akahama mwaka huu. Usishangae kuona jirani yako amehama. Maana ukipuliza kwa jina la Yesu usiku wa manane kule vinaitika. Mbona siku hizi network hazishiki? Hebu tuhame huu mji tuone kumeharibika hapa. Kwa sababu Yesu Kristo ameingia mtaani. Sema amen. Ndio maana tulipotia unyayo kitambuka, mashetani yakaelewa, akasema hatari imeingia hapa. Yakatafuta kujinusuru. Lakini katika ulimwengu wa roho hakuna umbali, huko huko yalipo. Kwa jina la Yesu, mkuu wa anga lazima adondoshwe mwezi huu na mwaka huu. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Tunaombea wagonjwa wako Dar es Salaam wanapata uzima. Tutamkamata mchawi hata kaiwa kibwigwa pale. Tunalituma neno nalo neno litafanya kazi. Kwa jina la Yesu wanga lazima waanguke mwaka huu. Sema amen. Sema amen. Ukubali kuokoka mazima mazima, usiwe na rangi mbili wala mchanganyiko. Usifungamana na wenye dhambi. Kama yuko mwenye dhambi alikuwa rafiki yako, kuanzia leo mwambie nimeamua kuokoka mwenzangu. Nimebadilika badilika kabisa, sio yule wa zamani uliyenizoea. Bwana sifiwe. Tuache tabia za kuanguka anguka na kusimama. Utaweza kuanguka wakati mbaya. Biblia inasema ukizimia siku ya tabu nguvu zako ni chache sana. Unaweza ukazimia siku huko hospitalini unatafuta msaada wa Roho Mtakatifu. Njoni mniombe roho, sala ya toba. Niko nataka kufa. Tukikuombea utakuwa uko tayari. Unaomba pale mdomoni, ndani hujaridhika. Kuomba sala ya toba ni hivi. Lazima wewe unayekuja kuombewa sala ya toba ndani yako ulishaamua. Ulishatubu tangia mwanzo. Ni umeamua, umeachilia kabisa. Hakuna kilichobaki, unahakikisha ndio nakuja kuongozwa. Niwekee mikono, Baba nisamee, nirehemu. Ulishaanza ndani mwenyewe. Si unakuja pale umetoka kutenda dhambi, hujaamua kuachana na ile miungu, unasema niongoze. Haya Bwana Yesu, Bwana Yesu. Amen, amen. Afu unaondoka. Hujaamua ndani, ile roho haikuachii. Lazima ikuachie na wewe uiachilie iondoke, alafu uwe huru kuanzia sasa hiyo uweze kutembea katika uwezo wa nguvu za Yesu. Lakini ukisemea pale pale kwamba naokoka wakati hujaamua tangu mbali, sio rahisi. Lazima uanzie mbali, uamue na uumie, ile dhambi ikutese, ikuhangaishe. Ikishakuhangaisha sasa ndio uamue kuiacha. Nasema mateso haya imetosha. Mateso haya imetosha. Wako wachawi wanasalimishaga uchawi kwa sababu ya mateseka. Niliona ushuhuda wa baba mmoja anasema alikuwa anafuga majini na zile pembe za kuangia za kurukia zile. Akasema zile pembe waga zinakunywa damu. Bwana sifiwe. Zile pembe zinakunywaga nini? Sasa siku moja inahitaji kunywa damu. Na yeye yule alishakamatwa na nguvu ya Mungu akakimbia kujinusuru kanisani, akasema haya mateso basi, na lile pembe nalileta mlichome. Akalileta walichome, na yeye yuko huru mpaka leo yuko kanisani. Sema amen. Na wewe leo jisalimishe leo. Salimisha maisha yako. Ikiwa iko dhambi umeikumbatia, hizo tunaziita mimba hizo. Hiyo mimba iondoe kwa jina la Yesu leo. Ufuge mimba ya Roho Mtakatifu ya kuhubiri Injili na kuwashuhudia wenzako. Hiyo mimba ya dhambi itakuangamiza. Hiyo mimba ya uchawi itakuangamiza. Uiondoe leo. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Pale msalabani Yesu alimaliza yote. Kazi ya Yesu ya msalaba ilikuwa ni kuweza kutuweka huru. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Wangapi leo wanasema naamua kuachilia na jirani na msamehe vyote, naamua kuacha leo na uchawi na uganga wote naacha. Nyosha mkono hivi. Wangapi wanasema leo nataka kukubali Yesu mazima? Nyosha mkono hivi. Wengine bado hamjawa tayari, kuna vitu mmefungiwa bado eh? Wale mnasema leo ninaamua kabisa na achilia kabisa vitu vyote, naamua kumpokea Yesu, yeye ndiye atawale maisha yangu. Nyosha mkono hivi. Nyosha mkono hivi. Nyosha mkono hivi. Naomba tusimame, naomba tusimame, muda umeenda saa 7 sasa. Tukapumzika dakika kidogo alafu tukaende. Naomba niwashie Bluetooth. Niwashie Bluetooth niweze kupiga wimbo mmoja hivi wa Yesu msalabani. Naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame. Tuje tumpokee Yesu mzima mzima. Tuje tumpokee, katibu nisogeze hii pembeni pale. Tuje tumpokee Yesu mzima mzima.
Tuje tumpokee Yesu mzima mzima. Yesu msalabani, kazi aliyoifanya ilikuwa ni ukombozi wetu. Sema amen. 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 Sasa nitakuwa naimba wimbo. Wimbo ni wa kanisani kwetu pale, na ni kwaya kuu ili uimba. Sasa ni ujumbe na ni message ya kutuweka huru asubuhi ya leo. Wewe ambaye unaamua asubuhi ya leo, tunasogea hapa mbele, tunaomba, vinahama, vinaachilia, na wewe unakuwa salama kuanzia leo. Usifungiwe tena nila na wasioamini. Bwana sifiwe. Utakuwa ukisogea mbele, nitapiga huu wimbo hapa. Wakati ukiutafakari Yesu, kazi ya msalaba Yesu. Ninaomba unapotafakari uweze kusogea mbele. Wewe ambaye umeamua kabisa leo nataka nikae na Yesu, usogee mbele, umpokee mzima mzima Yesu. Wewe unasema nataka kuamua kabisa dhambi na achana nazo na mpokea Yesu mzima mzima. Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yangu. Sogea mbele. Wewe unataka kumpokea Yesu mzima, sogea mbele, sogea. Amejitwika Bwana. Wewe ambaye umeamua, kama bado unang'ang'ania dhambi yako, unaweza kubaki huko ukapatane kwanza na wachawi wako. Naomba mjipange vizuri. Wale ambao ajenda yao ni kwenda mbinguni, msogee mbele. Wewe ambaye ajenda yako ni kwenda mbinguni, usogee mbele. Wewe ambaye ajenda yako ni kwenda mbinguni, usogee mbele. Sisi sote kama kondoo tumepotea. Kila mmoja alikuwa amepotea. Hauko salama dada, lakini kwa damu ya Yesu umewekwa huru. Kwa damu ya Yesu umewekwa huru, uweze kuwa salama. Endelea kutafakari pale ulipo. Kama uko salama unaruhusiwa kubaki huko, lakini umpokee Yesu asubuhi ya leo. Kwa kupigwa kwake Yesu tulipona. Na kwa kupigwa kwake Yesu sisi tulipona. Pokea neema pale ulipo wewe dada. Pokea neema ulipo baba. Pokea neema asubuhi ya leo. Umkubali yeye Yesu aliyekufa kwa ajili yako msalabani. Alijeruhiwa Yesu kwa ajili yako mama. Mbele ya Pilato alihukumiwa kwa ajili yako dada. Mpokee Yesu asubuhi ya leo. Umkubali Yesu asubuhi ya leo. Ayaweke huru maisha yako. Kristo Yesu, ninaomba Bwana kwa neema yako. Kwa damu ya Yesu tumepokea uzima. Tumewekwa huru kwa damu ya Yesu. Sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Kwa jina la Yesu Kristo na Yesu. Kila mmoja alipotea. Kwa damu ya Yesu tumewekwa huru. Katika jina la Yesu Kristo. Sisi tumepona. Fungua moyo wako wewe uliokuja mahali hapa ukifunika macho yako. Wewe ambaye uko tayari kwenda mbinguni uliosogea mahali hapa, endelea kufunika macho na utafakari. Funika macho yako utafakari uzima uko kwa Yesu. Tafakari ujumbe wa asubuhi ya leo. Funika macho yako, usinitazame mimi. Wewe, njoo hapa. Njoo hapa, njoo hapa. Sogea mbele. Alinyamaza kimya. Alinyamaza kimya ili uwe na uzima. Wewe, funika macho. Funika macho, funika macho. Alinyamaza kimya. Kwa jina la Yesu. Fire!
Pepo hilo lilikuwa linapiga kelele. Peleka nyuma hilo pepo. Peleka nyuma pepo hilo. Nyie mliobaki nyuma chukueni hilo pepo hapo. Yesu alinyamaza kimya ili tuwe na uzima. Wewe uliyepiga hatua mbele kwa ajili ya kumpokea Yesu asubuhi ya leo, umkubali Yesu akuweke huru. Usitende dhambi tena wala usirudi nyuma. Uwe huru kwa jina la Yesu. Funika macho, tafakari ujumbe wa asubuhi ya leo. Wale mliobaki nyuma mko salama, si ndio hivyo? Basi nyie mliosogea mbele kwa ajili ya kumpokea Yesu atawale maisha zima hiyo. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Zima hiyo. Kuanzia sasa, funika macho yako. Mmekuja mbele za Kristo ili muweze kumpokea Yesu aweke huru, nanyi mpokee uzima, mpate kutembea naye Kristo. Sema Bwana Yesu. Amua ndani ya moyo wako, fungua kabisa. Kama iko dhambi, achilia kabisa. Sasa hapa tunaenda kuachilia moto wa Roho Mtakatifu ukatembee. Kama yuko mgonjwa hapa atapona hapa hapa. Kama yuko ambaye ana mateso, kama iko mizimu na kufuatilia itaachilia. Sema Bwana Yesu, ninakuja kwako asubuhi ya leo. Nimelisikia neno lako, nami nimeamua kukupokea utawale maisha yangu. Nimesikia kazi ya msalaba, nami nimeamua sasa. Nilikuwa nimepotea, sasa nimerudi. Sasa nimerudi. Sasa nimerudi. Sasa nimerudi. Unipokee Yesu. Nilikuwa nimepotea, lakini kwa damu ya thamani ukanitafuta. Nami nimekuja Yesu. Nami nimeitika. Asante Yesu kwa kuniona, kwa kuniokoa. Funika macho, inamisha kichwa chako, endelea kutafakari, endelea kumshukuru Yesu. Sema asante Yesu kwa kunikomboa, asante kwa kunifia msalabani. Endelea kuomba. Watumishi wa Mungu, tuanze kuwaombea watu hawa. Yule aliyeanguka na pepo yuko wapi? Bwana naombewa huko. Endelea kuomba wewe ulioko hapa mbele. Endelea kuomba, endelea kuomba. Yesu anashuka na nguvu zake. Kuna wingu liko mahali hapa linakufunika kuanzia sasa. Achilia kwa jina la Yesu. Haya majini, pepo, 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 chini, popote ulipo na amuru kwa jina la Yesu. Fire! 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 Kwa jina la Yesu. Haya, kila jini lilipojificha, chomoka katika mkutano huu asubuhi ya leo. Chomoka ndani ya watu wa asubuhi ya leo. Chomoka ndani ya watu wa asubuhi ya leo. Tuanze kuweka mikono katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho za mateso, so, go, mateso, roho ya Lucifer, fire! Ombea huyu, ombea huyu, ombea huyu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Fire!
Mungu aliye
Fire! Kwa jina la Yesu.
kila mamlaka,
Mateso. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Sogea mbele, sogea mbele.
tunatangaza uponyaji na uzima ndani ya watoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Kwa damu ya Yesu, kila mateso, pokea jina la Yesu, pokea damu ya Yesu, katika jina la Yesu, pokea ukombozi.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, pokea wokovu ndani yako.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea wokovu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea wokovu kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea wokovu kwa damu ya Yesu. Pokea wokovu kwa damu ya Yesu.
Kila mamlaka,
Pokea wokovu kwa damu ya Yesu.
kila aina ya mateso, kila aina ya shida ambayo imesimama kinyume na watoto wako, tunafunga na kuharibu kwa
Pokea wokovu kwa damu ya Yesu. Pokea kwa jina la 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 Yesu. Kwa damu ya Yesu.
funga na kuharibu
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, na chini ya nguvu ya uponyaji, na chini ya nguvu ya uponyaji, na chini ya nguvu ya uponyaji juu ya kanisa lako, juu ya watoto wako, juu ya mkutano wako Bwana, wakapokea uzima, wakafunguliwe kila vifungo vyote,
Pokea ushindi katika jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Haya, kwa damu ya Yesu pokea. Kwa damu ya Yesu pokea. Achilia! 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 Katika jina la Yesu. Pokea uzima. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
kila aina ya vifungo vyote,
Kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani.
kila aina ya vifungo vyote, vifungo vya kuzimu, vifungo vya mapepo, vifungo vya majini
Ninaamuru kila jini, kila mapepo, kila mizimu, kila falme vinyamukele kwa damu ya Yesu.
zilizowafunga zikashindwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu ikapenye tangu utosi wa kichwa mpaka wa miguu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Uzima uko ingia katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo akawe huru. Kila mateso, Roho zilizomfunga mizimu, mapepo, laana, mizimu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho tunazifunga kwa mamlaka. Tunafunga katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni pressure ya kupanda kushuka, iwe kisukari, iwe BP, magonjwa yote aina, iwe ni ukimwi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Pokea ukombozi kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji, pokea ukombozi katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto katika jina la Yesu Kristo.
Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, usifunike mdomo.
Naomba kila mmoja watu guse Bwana, guse binti yule, gusa baba yule, gusa kijana yule, wote Bwana wapokee uzima, wapokee uponyaji, wafunguliwe, waachiliwe huru, vifungo vyote viwaachiliwe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Omba kwa sauti, kwa sauti. Kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Jaa katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mateso, kila roho zote na mateso, roho zilizomfunga, achilia ukombozi juu yake. Achilia ukombozi katika jina la Yesu. Achilia uzima bibi. Kwa damu ya Yesu. Kila mateso, kila mizimu, kwa jina la Yesu.
Fire!
Anza kwenda, anza kwenda chini.
Pepo chomoka haraka, chomoka haraka.
Mapepo, mashetani,
Hamna mamlaka juu ya mwili wangu,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
hamna mamlaka wala hamna kibali kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, chomoka haraka kwa jina la Yesu Kristo, katika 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 jina la Yesu Kristo, chomoka katika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, chomoka haraka kwa jina la Yesu Kristo.
Kila falme, kila miungu, kila madhabahu, kila miungu, toka, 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 kila mizimu. Wanawake msaidieni huyu, wenyeji saidia huyu, saidia, saidia huyu, saidia huyu, saidia huyu. Mizimu, fire, kwa damu ya Yesu. Pepo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Msaidieni huyo, mwombe, mwombe, mwombe na mapepo huyo.
Tunafunga na kuharibu kila mamlaka zote, pepo za kichawi, chomoka haraka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, hauna mamlaka.
Kila mateso, roho za kuzimu, ninaziamuru kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo, pokea wokovu. Usimwache Yesu Kristo milele, udumu katika Kristo.
Fire!
Dumu kwa jina la Yesu.
Fire!
Kila damu ya Yesu Kristo ikakufunike mama, ukaukulie wokovu.
Kwa jina la Yesu Kristo, wote tunaangamiza wote kwa jina la Yesu.
Roho zinaanza kufuatilia mapepo, majini, uanga, wachawi wakapata kuachia kwa jina la Yesu.
Pepo za kichaa, pepo za kichaa, tumefunga ufahamu wa huyu mama, mwachie mara moja, mwachie mama mara moja, mwachie mama mara moja, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tunafunga na kuharibu mamlaka zote.
Uwe huru katika jina la Yesu. Usimwache Yesu milele, udumu katika Kristo. Pokea kwa jina la Yesu. Fire! Fire!
Haraka, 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 kwa jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu! Kwa damu ya Yesu! Kwa damu ya Yesu! Kwa damu ya Yesu! Kila majini, pepo, pepo. Go kwa jina la Yesu.
Namkabidhi binti mkono wa Kristo kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo.
Haya, pokea ukombozi. Kila mizimu. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele.
Kila mamlaka ya kuzimu, ya mapepo
Kila mizimu. Kila mizimu. Toka ndani.
mama, kinyume na binti huyu, Bwana ukashindwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo.
Toka ndani. Toka ndani. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Tunafunga na kuharibu haya
Kwenye mateso kama
Kwa jina la Yesu pokea uzima.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea uponyaji. Pokea wokovu.
Binti apokee uzima, binti apokee uzima.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Upate ukombozi kwa sasa.
Kila chochote kilichosimama kinyume na binti huyu tunakiangamiza katika jina la Yesu, tunaangamiza katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana wa vita, mfungue katika jina la Yesu. Pokea uzima. Usimwache Yesu kwa jina la Yesu.
Binti afunguliwe, aachiliwe huru, mipango yote Bwana ukashindwe katika jina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Dumu katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Haya, kila mateso, kila mizimu, kila roho fuatilizi, kila mizimu wa shetani.
Mwana wa Mungu hai, nakabidhi mama huyo mikononi mwa Kristo, mwana wa Mungu hai.
Mwana wa laana nakuamuru katika jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu Kristo kwa juu yako. Kila miungu iliyokufunga ikapate kuachia katika jina la Yesu.
Kila chochote kilichosimama kinyume na mama huyu tunafunga na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika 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 jina la Yesu Kristo.
Kuanzia sasa, roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya mateso, pokea wokovu katika jina la Yesu. Usimwache Yesu katika jina la Yesu. Pokea jina la Yesu. Kaa kwa Yesu usiondoke. Pokea Yesu, pokea Yesu, pokea Yesu.
Mwana wa Mungu hai, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Pokea Yesu, pokea Yesu, pokea Yesu. Pokea Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila vifungo katika jina la Yesu.
Binti, pokea uzima, funguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hudumu katika Kristo kuanzia sasa. Roho wako Mtakatifu akamfunike.
Nasi tuone mkono wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu ikakufunike na uzao wako. Ikabariki mashamba yako, ikabariki biashara yako, ikabariki kila kazi ya mikono yako, kila mateso, kila roho fatilizi, kila mizimu, kila miungu, kila migemo, kila mizimu, mapepo, laana, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Fire! Kila mamlaka, roho zote zinazoweza kusimama
Fire!
kinyume na binti huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu, naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia uzima, ukapenye tangu utoto wa kichwa.
Kwa jina la Yesu. Pokea jina la Yesu kuanzia sasa. Usimwache Yesu, usimwache Yesu. Dumu kwa Yesu milele na milele. Atakapokuja akukuone. Kuanzia sasa barikiwa wewe na uzao wako.
Haijalishi ni roho ya kukataliwa, haina nafasi, haina kibali.
Mapepo majini yasiwe na fungu wala sehemu juu yako.
Kwa kupigwa kwako watoto wako wamepona.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Watoto wako wamefunguliwa.
Roho mbaya. Fire!
Wameachiliwa huru. Vifungo vyote huru.
Fire!
Katika jina la Yesu Kristo.
Wenyeji nisaidie, nisaidieni huyu. Wenyeji nisaidieni huyu mtu.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina, katika jina, katika jina la Yesu Kristo.
Fire! Kwa damu ya Yesu. Pepo!
Katika jina la Yesu Kristo.
Pepo!
Katika jina la Yesu Kristo.
Pepo! Pepo!
Katika jina, kila mamlaka.
Pepo! Pepo! Toka kwa damu ya Yesu.
Pokea uzima.
Pokea wokovu kwa jina la Yesu.
Pokea uzima.
Pokea wokovu kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Pokea wokovu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa pokea wokovu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Usimwache Yesu. Dumu kwa jina la Yesu.
Pokea uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ukapate kumuona Yesu.
Mama huyo binti afunguliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Usimwache katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo kila mateso. Haya jini.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Haya nisaidieni mwingine huyu hapa.
Katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Katika jina, katika jina, katika jina la Yesu.
Roho ya mateso. Kwa damu ya Yesu. Fire! Shika huyo, shika huyo, shika huyo, shika huyo. Peleka kule, peleka kule. Kwa damu ya Yesu. Mateso, mizimu, roho za kuzimu.
Kio
Go!
haina mamlaka.
Go!
Fire!
Roho za mizimu.
Kwa jina la Yesu.
Go kwa jina la Yesu.
Chomoka haraka.
Kwa damu ya Yesu. Peleka kule.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Peleka kule. Msaidieni huyu, msaidieni huyu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Msaidieni huyu.
Roho zote, roho zote hazina mamlaka, hazina kibali juu ya mama huyo, juu ya mama huyo, juu ya mama huyo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika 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 jina la Yesu Kristo, haraka na chini ya damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo mama. Kuanzia sasa damu ya Yesu Kristo juu yako. Upokee wokovu, pokea wokovu, pokea wokovu. Usimwache Yesu mama. Usimwache Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila roho mbaya fatilizi, roho za mapepo, roho za mizimu, roho za majini, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru kila roho ya mateso, roho za kuzimu, roho za urithi, kwa damu ya Yesu Kristo uwe huru.
Asante Yesu.
Usimwache Yesu mama, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, namkabidhi kijana huyu mikononi mwa Kristo.
Pokea jina la Yesu mama. Pokea damu ya Yesu juu yako.
Wewe ni Mungu wetu,
Pokea Yesu.
wewe ni mfalme wetu, wewe ni kiongozi unayemjua na kumtambua kijana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nafunga kila mamlaka iliyosimama kinyume na kijana huyo.
Pokea Yesu. Usimwache, udumu katika jina la Yesu. Usimwache Yesu mama. Udumu kwa Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mateso, roho na mikosi, kila balaa, kila mizimu, falme za madhabahu ya kuzimu. Go!
Roho zote za mizimu ya mababu waliokufa bila kupokea wewe Yesu Kristo, tunakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Uwe huru kwa jina la Yesu. Usimwache Yesu.
Imwachie kijana huyo katika jina la Yesu,
Funika macho, funika macho, funika macho. Endelea kusema. Sema Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sema asante Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Funika macho, endelea kusema.
Pokea uzima, apokee uponyaji.
Endelea kusema. Endelea kusema. Endelea kusema bila kunyamaza.
Laana zote, mikosi na nuksi na kila hali yoyote inayoweza kusimama kinyume kijana huyu, Bwana ishindwe kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Haya, kwa damu ya Yesu Kristo. Sogea hapa. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Basi
Pepo jini.
juu ya kijana huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
Mizimu. Mapepo. Kwa Roho Mtakatifu. Go! Go! Toka ndani. Toka ndani.
kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, roho zote nazing'oa kwa mamlaka
Roho fatilizi. Roho fatilizi. Roho fatilizi. Roho za ukoo. Roho za kuzimu.
kwa Bwana. Pokea uzima kijana huyu kuanzia sasa.
Mizimu. Roho za mitoni katika jina la Yesu.
Kristo hatakuwa kama alivyokuwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kuanzia sasa wewe huru.
Amen.
Usimwache Yesu Kristo.
Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV. We are gospel, gospel is us.